Naomba niongee na Kajala. Kajala, kwanza nikwambie hakuna mwanaume asiyochiti. Kama kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako umekaa unahisi utapata mwanaume ambaye hatochiti, utakuwa unabadilisha wanaume kila siku. Wanaume wote mama yao mmoja, baba yao mmoja. Kikubwa mwanaume lazima aweke respect kwako, akuheshimu na akupe value. Kama mwanaume anakuheshimu, anakupa value, anafanya kile unachotaka wewe. Kuanza kuachana na mwanaume kisa amechiti, huo ni utoto Kajala, utoto. Je, anakuheshimu? Umemchiti, amekuchiti, umemkuta, anasimama upande wa yule mwanamke aliochiti au anasimama kwako? Kama mwanamke anasimama kwako, mwanaume anasimama kwako, endelea naye. Utabadilisha wanaume wangapi Kajala? Utabadilisha wanaume wangapi? Hakuna mwanaume, nitafutie duniani kote mwanaume ambaye hajawahi kumchiti mpenzi wake, haja asimame hapa. Si mapadri, si mashehe, si watu wa imani, nitafutie mwanaume ambaye hajawahi kumchiti mwanamke wake. Hakuna. Kwa hiyo kama mwanaume amekuchiti, kuachana naye sio suluhisho. Huyo unaenda naye, unayemfuata akuchiti. Wewe umechitiwa na wanaume wangapi? Ulikuwa na mahusiano mangapi ukachitiwa? Usimwache mwanaume kwa sababu amekuchiti. Mwanaume akikuchiti muulize upo upande gani? Kama anakuomba radhi anarudi upande wako, move on. Juzi tumeona Esma Platnumz jembe kamchiti hadharani na mabusu anapigwa. Leo amemwomba msamaha, amerudi kwa mpenzi wake. Shamsa Ford kachitiwa kweupe chumbani na dada wa kazi. Leo karudiana na mume wake, wamepumzika, wanaenjoy maisha. Hakuna mwanaume asiochiti. Kikubwa mwanaume aweke some respect kwako, full stop. Umenikwaza, unaanza kuandika vijembe status, unaanza kunungunika. No, hivyo vitu vinabaki siri ndani ya nyumba, siri ndani ya nyumba. Chukua hiyo kutoka kwangu. Niko hapa saizi Zanzibari, narudi zangu Dar es Salaam, lakini nimesikitishwa na ujumbe niliouona kupitia Insta story ya Kajala. Inaonyesha kabisa Harmonize kachepuka, na kachepuka kwa mwanamke ambaye hampendi. Ndio maana anakuomba msamaha. Msamehe kijana mwenzio. Hala.